Rudi sasa leo tunakuja kuona unatangaza pia ni moja kati ya mtu ambaye unaandika verse kwenye rap. Tukiachilia mbali Shilole kwenye ngoma hii ya remix na Baddest 47 ya Nikagongee.
Kalewa kibati bati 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 kilichofata.
Asa sijui nikagongee nyagi au nikagongee veve, sijui nikagongee banana au nikagongee yokozuna.
Ni ngoma gani nyingine umeandika ukiachilia mbali Shilole?
Kuna ngoma nimeandika, lakini sasa makubaliano ya mimi na niliyomwandikia nisimtaje. Yeye alinipa hela yangu, mimi nikakunja, nikalipa kodi ya nyumba, lakini akaniambia bwana wewe usitaje kwamba umeniandikia mimi. Wewe ngoma hii ngoma achana nayo, haikuhusu. Kwa hiyo hiyo nisingependa kuizungumzia.
Ukiwataja maximum wanaweza wakafika wangapi hivi kwenye marapa?
Kwa sasa hivi ni wawili tu. Yaani ngoma ambazo nimeandika zimeenda ni mbili. Ya huyo mshikaji alafu na hii ya Shilole.
Kwa nini Shilole imeenda sana? Na imejulikana manake Shilole ameweza kukupost na kukutaja moja kati ya mtu ambaye umeandika verse kwenye Nikagongee.
Aya Shilole.
Kitu gani yani kilikuwa katikati hapa negotiation?
Kwanza ya Shilole unajua ilikuwa ni love tu. Yaani kwa maana ni kwa ushikaji tu. Shilole ni mtu ambaye ama ni dada ambaye kwa watu ambao wanamfahamu ana nafsi safi, umeelewa? Yaani ni kawaida tu kufika pale kupiga story akakushauri bwana wewe fanya hivi fanya hivi fanya hivi, mtu fulani ambaye hana mikunjo. Kwa hiyo mimi siku moja nipo zangu kwa Shilole pale, tuko na jamaa moja anaitwa Julio Batalia, tunamuita Mzungu. Ikapigwa hiyo, sijui nikagongee nyagi. Yule mshikaji akasema, bwana hili dude ujue limeenda lakini halijafika, yani kama kuna sehemu natamani kuona lifike. Mimi nikamwambia hii nadhani inaweza kufanyiwa remix. Remix nani sasa atafanya? Nikamwambia hapo mtu wa kufanya hata Shilole anaweza kukaa. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Akamuita Shilole, Shishi njoo. Shishi akaja, yule Julio akamwambia Shishi, unajua hii ngoma inabidi uifanyie remix. Na remix inabidi upite fulani hivi. Kweli sana pitaje? Ndio mimi nikamwambia bwana mimi nitakuandikia. Kwa kesho mimi nilipofika nyumbani nikakaa nika check tu story ya yule mshikaji alichokuwa anakiongelea, nikajua kabisa kwamba Shishi nikigeuza upande wa pili kitamfaa kabisa, kwa sababu Shishi naye ana character fulani hivi kama za yule mshikaji, kitu alichokiongelea. Kwa hiyo ikawa rahisi, mimi nikamwandikia, nikamtumia, tukatoka pale usiku tukaenda zetu kwa Mazuu, tukagonga ngoma, kitu imeenda.
Leo ulikuwa hapo pembeni kipindi Shishi anaingiza vocal.
Yeah. Yeah, sure.
Okay.
Yeah, nilikuwepo.
Haikumsumbua hiyo style ya music sasa hivi anayoifanya kwa zamani naona amebadilika zaidi. Haikumsumbua studio?
Ili kwa namna fulani ilimsumbua kidogo, lakini ye mwenyewe nadhani pia naye ni mzuri sana. Ni mtu ambaye anapokea mabadiliko kwa haraka sana. Kwa hiyo haikumsumbua sana. Na uzuri tulikuwa na watu wawili maproducer wazuri. Kwanza aliyegonga beat mwenyewe Baddest, lakini pia alikuwepo Mazuu miongoni mwa maproducer wa kongwe nchini. Kwa hiyo haikuwa tabu sana studio.
Okay.
Yes.
Na gharama labda katikati mitonyo hapa ni siri au unaweza ukatutajia mzee?
Mitonyo ngoja ibaki nyuma. Ngoja ibaki nyuma.
Sawa, kwenye remix pia ya diss ambayo imelenga kwa Rostam, hii ngoma vipi umehusika?
Eyo makaka, acheni kuongea kama shishi fundi mnagongea hadi ukoko. Leo mejikuta makontawa, kinyimbo kimoja mnamwita bwanangu chawa. Ama kweli masikini akipata pata, makalio yake ulia mbwata mbwata.
Na nilikuwa nataka nikupigie, nikamwambia vipi msosi upo? Akaniambia mchana unaiki kuisha. Sasa leo nimekutana nao usiku.
Hiyo sijaandika mimi. Hiyo diss sijaandika mimi.
Kweli kabisa.
Hiyo sijaandika mimi.
Hiyo nilisikia za chini chini, sijasikia kwa Shilole, ila but inavyosemekana ni moja kati ya msanii ambao umeandika hiyo diss iende kwa Rostam.
Hiyo diss sijaandika mimi. By the
Lakini style ambayo amerap kwenye Nikagongee ndio ile ile ambayo ni diss kwa Rostam.
yeah.
Ila unakataa.
Yeah, yani imetokea coincidence unajua eh? Styles zinafanana, kwamba michano inafanana, beat zinafanana, lakini sio mimi niliandika na sio wewe, nimepokea watu wengi sana mpaka unajua mimi wasanii wengi sana washikaji zangu. Kwa wakati tunasafiri Fiesta, watu dai bwana wewe jamaa wewe hatari sana. Sasa ulikuwa unafikiria nini wakati kuandika? Kila nikiwaambia sio mimi niliandika, hamna ule mwandiko wako.
Kwa hiyo ndo shida ambayo nakutana nayo, lakini kiukweli sijaandika mimi ladies.
Anyway, turudi kwenye kuzungumzia sasa ili beef katikati hapa kati ya Rostam pamoja na Shilole katikati hapa. Tuliona Shilole amemind baada ya kuona kile kibao kipya cha Kijiwe Nongwa ambacho Rostam alimpa kolabo ni wa Mitego. Hii katikati hapa kwako umeliongeleaje na umeona nini katikati hapa?
Unajua muziki ni maisha. Na maisha yana vitu vingi sana. Yaani ukichukulia engo hiyo kwamba muziki ni maisha, maisha yana vitu vingi sana, umeelewa? Katika maisha kuna mtu anapenda kusoma, umeelewa? Kuna mtu anapenda kuogelea, kuna mtu anapenda kuchill tu cool, kuna mtu anapenda umbea, kuna mtu anapenda unafiki, kuna mtu anapenda ucheshi, kuna mtu utani, umeona bwana? Yaani kuna vitu vingi sana katika maisha. Kwa music nayo iko hivyo hivyo. Katika music kuna mtu anapenda ubandidu, Fid Q. Katika muziki kuna mtu anapenda mitindo, Jinako. Kuna mtu anapenda kuongea stories, labda kuongea stories za watu na zake mwenyewe, Baghdadi, Roma, Stamina. Kuna mtu anapenda kuzungumzia maisha yake yeye kama yeye, Mr. Blue. Kwa ni mchanganyiko wa vitu vingi sana. Sasa katika hivyo vitu kila mtu anakuja na kitu chake anachokiishi. Kwa hiyo Roma na kwa maana ya Roma na Stamina, kile walichokuja nacho ndio kitu anachokiishi. Kwa sababu ukiangalia ngoma zao sijui Parapanda wamezungumzia sijui hayati Mwalimu Nyerere na mzee nani, ukija yani hayo ndo maisha yao. Kwa hiyo walivyotoka vile haikuwa tabu kwangu mimi kwa sababu ndo style yao ya muziki. Sema tabu ilikuja kwa Shilole, na Shilole mwenyewe nikimzungumzia anasema tabu imekuja baada ya kuhusishwa kwa mpenzi wake ama mume wake. Anasema mimi niko katika maisha ya muziki, mimi ni content kwenye muziki, kwa hiyo kunizungumzia mimi it's okay, lakini kumzungumzia mume wangu kama mdangaji, hicho ndo kitu kilichomuuma. Hiyo ni kwa upande wa Shilole. Kwa hiyo mimi nadhani Shilole yeye maumivu aliyoyapata ndo hayo ya mtu wake mpenzi wake kujumuishwa kwenye ngoma. Lakini kwa yeye kama yeye kutajwa kwenye ngoma inatokea.
Inatokea, okay. Na una hakika hii style ya kina Rostam ikiendelea hivyo hivyo katika maisha anayoishi juu ya utunzi wa mashairi, ukalenga watu, uone kwa italeta upungufu wa ubunifu hapa katikati juu ya uandishi?
Italeta bahati nzuri ni ama ilivyo bahati ni kwamba hawaendi moja kwa moja, wanachanganya pia na ngoma nyingine, lakini unapo stick kwenye style hiyo ni rahisi sana kushuka au ni rahisi sana watu kuona hawa kawaida, kwa sababu unajua ukiamua kumzungumzia mtu kama wewe ni mwandishi unaweza ukamzungumzia hata miaka miwili hata miaka mitatu, kwa sababu matukio ni mengi. Ya, lakini nadhani kama watakuwa wanapiga hivi afu wana switch, wanapiga hivi wana switch, itakuwa vizuri sana. Wakienda kwa staili hii moja kwa moja ni baadaye itakuja kuwa shida, kwa sababu muasisi wa staili hii anaitwa Bwana Misosi. Ngoma yake ya kwanza Nitoke Vipi alitaja watu wote, sijui Afande Sele, sijui nani, kachukua akaweka ndani. Alafu baadaye kuna mtu mwingine tena Baghdadi kama sikosei, naye alitaja watu hivi akaweka ndani, lakini impact yake ilikuwa nini? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nadhani kama wataendelea, watapiga jiwe lingine tena hivi, watapiga jiwe lingine tena hivi, ni rahisi sana kuona kwa sababu wao wanapanda Rostam, lakini wanaweza wakajikuta wako labda kwenye flat out, wako kawaida. Yes.